Huenda mwanamuziki Diamond Platnumz kwa mwaka 2023 alikuwa anasubiri performance itakayohusisha michezo pamoja na yeye, nikimaanisha kwamba Diamond siku zote amekuwa mtu wa kushindana kwa hapa na pale kulingana na vile ambavyo yeye anafanya kazi. Performance ya Alikiba Team Diamond Platnumz ilikuwa inawaumiza sana, jinsi ambavyo Alikiba alivyoperform, muda mchache aliotumia na quality alizoonyesha dunia kupitia ile show ya michuano ya AFL ambayo Simba alicheza dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Taifa ilikuwa super sana. Moja kati ya mambo Diamond aliyazungumza ni kwamba wao waliperform kwa dakika 2, sisi tunawaonyesha jinsi ya kuperform, wao walizunguka zunguka tu, sisi tunaonyesha jinsi ya kuperform. Unaweza kusema yale maneno alimwambia Alikiba. Kufunga mwaka 2023 na performance ya uzinduzi katika uwanja wa Amani huenda imekuwa furaha sana kwa team Diamond Platnumz na yeye mwenyewe. Sasa moja kati ya watu ambao ni washikaji sana wa Diamond Platnumz, Haji Sunday Manara, yeye mwenyewe kupitia kurasa yake ya Instagram baada ya performance kabambe ya kwake Diamond Platnumz ameandika maneno yafuatayo, naomba nikusomee. Ni vile tu lazima na wengine wawepo, but nchi hii ina tunu moja kuu kwenye sanaa ya muziki, ni alama ya muziki wetu, ni star kweli kweli. Kwangu mimi hili ndio show kubwa zaidi kuwahi kufanyika Afrika ya Mashariki kwa mwaka huu. Ndio concert heavy 2023 imefanywa na artist mkubwa katika tukio kubwa. Huyu ndio legend wa muda wote wa muziki huu wa sasa hapa Bongo. Haijalishi ni rafiki yangu au la, lakini toka nizaliwe sijawahi kuona show kama hii katika ardhi ya Tanzania. Kumbuka ukinuna natuma wimbo wake mpya wa Twiga wa Taifa. Akamtagi pale Diamond Platnumz. Hiyo ndo posti ya kwake Haji Sunday Manara katika masaa mawili aliyoiachia ilipata likes 8720 na comments 431 kupitia kwenye kurasa yake Haji Sunday Manara alivyoposti Disemba 28, 2023. Mashabiki kibao walitoa comments kama nilivyokutajia idadi hiyo ya namba, lakini mmoja wapo anaitwa Tina Marcel alisema Mwamposa huwa anajaza uwanja wa Mkapa wa Uhuru na Chamazi na Avic Town kwa siku moja. Mashabiki wana maneno mengi sana, lakini kama umeutizama show ya Diamond Platnumz na ile show ya Alikiba katika heavy hizi weight tunazoziita, unadhani yupi alikimbiza na kufanya vizuri zaidi ya mwenzake? Au show hii ya uzinduzi wa uwanja wa Amani na ile ya michuano ya AFL, ipi ina thamani kubwa na yupi katika uwanja amefanya show kubwa msanii yoyote yule kwenye Bongo Flava kwa mwaka 2023? Tuachie maoni yako, tutajie na msanii, lakini hayo ni ya kwake Haji Sunday Manara, tunaacha kama yalivyo. Mimi ni Eke Maoni, kwa heri.